Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona hapa watu ni wengi kweli kweli wamejitokeza baada ya Zuchu bwana kuwa ametuma salamu kwa upande wa pili, sehemu ambazo wao wanafurahia Zuchu akiingia katika matatizo na Diamond Platnumz. Yaani Zuchu akiingia katika matatizo na katika mahusiano yake, basi wao wanafurahia. Na watu wengi wanasema eti Zari the Boss Lady pia ni moja kati ya watu wanaofurahia Zuchu akiingia katika matatizo na Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndo anaonekana kuwa muda wote saa yote anaweza akarudi kwa Diamond Platnumz. So Zuchu anasema hivi,
Wanaohisi watamchukua.
anatuma salamu kwa wale wote ambao wanahisi watamchukua Simba la Masimba Dangote.
Naona
Anasema anawaona, anawaona, anawaona.
mnamaliza miungu,
Mnamaliza miungu huko mliko.
mnamaliza mika,
Anawaona jinsi ambavyo mnamaliza vikao.
mnamaliza utundu.
Anawaona jinsi ambavyo mnamaliza utundu wenu.
Huyu kwangu hapatoki,
Huyu kwangu hawezi kutoka katu,
hata mumpe mkuu,
hata kama mumpe mkungu wa ndizi. Huyu kwangu hawezi kupatoka katu, hata kama mumpe mkungu wa ndizi. Anasema anataka donoa. Huyo ni mwanadada Zuchu kwenye 1 na 2 katika kujimwambafai kuhakikisha kwamba Diamond Simba la Masimba ni wake. Wewe kama unahisi pale una nafasi, unahisi kwamba kuna chako pale, basi Zuchu anakuambia utamaliza vikao, utamaliza utundu, utamaliza miungu, kwake huwezi kumchomoa hata kama umpe mkungu wa ndizi. Mloganzira Uturuki utaimaliza sana kutengeneza mshepu, lakini Zuchu anasema uwezo kamtoa Diamond Platnumz kwake. Hatari. Anasema wanasemaje? Mnasema tu, mnasemaje? Eti turudie. Zuchu bwana. So ndo hivyo. Anasema anawaona jinsi ambavyo mnajimaliza, jinsi ambavyo mnamaliza miungu,
mnamaliza mika,
mnamaliza vikao,
mnamaliza
jinsi ambavyo mnamaliza utundu wenu kitandani na kila kitu.
utundu. Yule kwangu hapatoki,
Yule kwangu hawezi kutoka katu,
hata mumpe mkuu,
hata kama mungelimpa kinyume na maumbile. Zuchu bwana. Tali kashamshika Simba. Watu wanasema usicheze na Zanzibar, usicheze na Tanga, usicheze na Mombasa katika mapenzi. Kachezee huko Shinyanga, chezea huko Mbeya, chezea huko Tabora, sijui wapi wapi, kina Mwanza huko na sehemu zinginezo. Usijichanganye Zanzibar, Tanga, Mombasa, Unguja, pwani pwani huko utakufa. So ndo hivyo, hatari kweli kweli. Huyo ni Zuchu kwenye 1 na 2 katika kutuma salamu upande wa pili. Hatari bwana. Huyo akaja akasema huyu mtoto ni moto sana kwenye show. Anasema this is the real meaning of queen. Akaja akasema Zuchu is money walking. She fits every angle. Mwingine pia akaja akasema tunakupenda sana dada Zuchu kutoka DRC Congo. Akaja akasema I love it. Kwa sababu kwamba hii couple inajua kuingiza sana pesa ise. Kwa sababu kwamba muziki wako ni baraa. Huyo akaja akasema kwamba Zari anasemaje huyo? Sasa kwamba mbona tumefikiwa jamani tusompenda Zuchu. Kwa sababu kwamba hivi Zuchu umerefuka lini? Au ni kamera ndo imekukuza? Maana ulivyotoka Kasulu Town ulikuwa unalingana na dola wa kwenye movie.
Yakaja akasema Zuchu haalikwi tena Sauzi. Kwamba bwana Zuchu kwa hiki kichambo ambacho amekipiga, huyu hapa anasema hawezi tena kupewa mwaliko South Africa. Yakaja akasema machungu ya Mangi sio za anasema kwamba hayo ni machungu ya Mangi, sio ZARI. Yakaja akasema kwamba Zuchu bila Diamond Platnumz anafanya vizuri sana. Utasimama Zuchu, kulikuwa na ulazima gani kumrudia tena kama hakuridhishi? So hapa anasema kwamba Zuchu bila Diamond Platnumz anaweza tu akasimama vizuri na maisha yakaendelea. So kulikuwa na ulazima gani wa kumrudia? Naona bwana, kulikuwa na ulazima gani wa kumrudia Zuchu? Mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu, wewe ni mwanamke mzuri sana, mrembo, unajitambua, kwa nini uendelee kuteseka na mapenzi? Jamani. By the way pia kila mmoja amezungumza lake kuhusiana na issue nzima ya Zuchu kuweza kumsamehe Diamond Platnumz, ambako watu wamedondosha fakti zao tofauti tofauti. Kuna watu ambao wamemsupport kwamba Zuchu uko sawa kumsamehe Simba na Masimba. Anasema kwamba ukimpata mtu ambaye anakupenda kwa dhati kama hivyo Diamond Platnumz kumwomba radhi mbele ya hadhira na nini, inakuwa ni safi. Anasema kwamba Bongo mna comment vitu kwa hisia zenu, tuna ushabiki. Watu mna mitazamo hapo kuwa Zuchu ndo wanampenda Diamond peke yake, ila Diamond hampendi Zuchu. Azifu nyie mpo kwenye nafsi pamoja na au ndo hisia za huyo Diamond. Fika wakati jamani, inafika wakati mnamuona Zuchu kama anatumiwa tu na Diamond, kana kwamba Zuchu ni lazima kudate na Diamond kisaiko WCB. Wadada wa mjini mkumbuke kumpenda mwanamke asiyo shape wala makalio ndio yana kipaumbele. Upendo na siri sana. Huyo Diamond yawezekana anampenda Zuchu kuliko hata mnavyofikiria. Kama ni kuchiti, Diamond Platnumz hajawahi kuwa na mahusiano asochiti. Naona bwana.
To the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.